Can go to our cousins' places when such times comes. So I just went na juu nakaa Kangemi, the only place I could go was Westlands. Westi, juu kitambo ukiuliza watu wa Kangemi, sijui kama siku hizi bado watu wanaendanga, kuna kitu tulikuwa kwa Maskadada, tulikuwa tunaendanga chakula huko Sarit Center. Tunaenda tunapewa chakula. So I knew that. So my friends knew unakuja hapa, wazee wakitoka Kawangware ile side ya chini ama watoke Mjengo na huku, that was the time nini zilikuwa zinajengwa the mall, ile mall ilibomolewa inaitwa nini, na hiyo iko kwa malls huko chini. So wakitoka huko wanashukua nyinyi, unapewa 200 yako. That was the best you could get and you could live somewhere just kwa box, unakaa chini ya bridge, unakaa asubuhi ukiamka unaenda unafua nguo yako, unajiosha kwa ile river just there, si Taj Mall ile ilibomolewa na terrorist ile ya Westland somewhere there, Westgate, yeah, Westgate. So tulikuwa tunaongea hapo nyuma ya Westgate kuna river, those who know there. Unaanika nguo, unajianika, unakauka, ukikauka unafaa nguo, unaenda kutega wale wametoka kwa mjengo, ile wamepata kidogo, mnagawana kabla apelekee bibi. So that is what we could do. And those of us wenye walikuwa wanaenda kwa shop, yeah.
Wow, Githaiga. Githaiga umetoka mbali sana. Wow, nasisimuka. I'm shaking by the way. Yani maneno
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ya mahali nikwambia hatu nakwambia haya mambo mbele ya watu wangu hapa. Mungu, nikwambie kitu. Nashangaa eti mpaka watu wangu ambao wananisupport Mungu wamefuatwa my inbox. Wa join the cause, the cause sijui ni nini Mungu. Si unajua hicho kizungu hata. Hey, wanaambiwa eti wa join nani causes si causes si movement. Mungu, ni movement gani hiyo? Wanatangaza amani huko wanaficha mapanga. Lakini Mungu, hii keki ni kubwa, hata wewe mwenyewe unajua. Tunaulizana nini mimi na wao? Eh? Mtu mmoja tu. Mungu niruhusu niwacheke. Niruhusu niwacheke tena. Mungu niruhusu nicheke ya mwisho. Asante Mungu. Nimewacheka tu kwa sababu hata wewe mwenyewe unajua kabisa hawawezani. Hata wakiungana, matusi kututukana, walete nimesikia pia wakileta ukabila Mungu. Wakisema kwamba eti Kenya for Kenyans. Wanasahau kabisa mimi ni Mr. Kamau Otiso Mutiso Onsare Kipruto Ruto. Wamesahau. Na si kwamba mimi ni mgeni kwenye macho yao. Wewe mwenyewe unajua. Tupo na wao miaka 5 hapa tukikimbizana left right center. Lakini Mungu, hata wewe mwenyewe unajua kabisa uliwapa watu mamlaka kwenye maisha yao wakashindwa kuyatumia vizuri. Mungu, wewe mwenyewe una uhakika, unajua. Walidharau watu wakaona watu ni matakataka. Mungu nakushtakia, nimeinua mikono juu, nimeinua mikono Mungu una walidharau watu, wakaona watu hawafai duniani, wakaona watu si kitu katika hii dunia Mungu, wakajiona wao ndo Mungu katika hii dunia. Lakini wewe ni nani? Yoyote anayemdharau mtu na kumweka chini pia umweka chini. Mungu unanijua sinaga dharau kumkanyaga mtu. Mungu ya Rabbi nakufa mayo. Mungu umetuma. Mungu nimeiona, nimeona mnyama Mungu. Mungu nimeona mnyama. Mungu nimeona mnyama. Nimeona mnyama umetuma. Mungu si unaona sasa? Ewe Mungu, Mungu wa dunia. Mungu wa upendo abujubuju, God bless you, may you never lack. Mungu ngoja kidogo. Nishukuru kwanza ulomtuma. Usiwahi kukosa. Mungu akubariki, danke schön. Uzidishie ulipotoa. Usiwahi kosa. Mungu akulindie familia yako, biashara yako na kila unachokigusa. Barikiwa mpaka ushangae, kuwa baraka kwa watu wengine. Asante sana. Narudi kwako muda si mrefu. Naendelea na maombi. Mungu, nimeona umenipa message. Mungu, nimeona message umenipa.
Message. Haki Mungu. Mayo. Mungu bado unanipa message. Mungu, hii ni message unanipa majibu kwa wakati. Manake hii hawawezani, wanachonipigania, wanapigania kitu gani? Mungu ataniua, lakini hawaniwezi. Wewe ndio mwenye mamlaka. Abujubu Mungu kidogo. Abujubuju, thank you my darling sweetheart. God bless you. May you never lack. Ulipotoa barikiwa mpaka maadui washangae. Forever and ever. Sweetheart darling. Mwah. Thank you. Barikiwa. Barikiwa mpaka wabaya waulizane. Mungu umenipa saini, ni focus. Mungu wa kudumu watadumu na walioenda wataenda, kwa sababu hukuniandikia. Message nimeipata. Hiyo ni message tosha kuniambia kwamba uko na mimi. Kwa hiyo twende nalo. Thank you very important. Na Mungu asante kwa upendo wako. Mungu asante kwa huruma yako. Asante kwa kila kitu. Asante kwa kuwa kipenzi cha warembo wote duniani. Asante kwa kunipa mamlaka ya kusaidia watu ambao pia wanaohitaji pale ninapoweza. Asante kwa kunipa mamlaka ya uvumilivu. Asante kwa kunitolea kiburi na majivuno ndani ya moyo wangu. Asante kwa kunipa kicheko na maisha mema mbele za watu na watu wengine wabariki. Mungu, kila anayenipenda mpende, sipo kwa ajili ya kupendwa, lakini wapende kwa sababu hawajui wanachokifanya. Mungu, waungane, wagonganishe vichwa kama samaki kambale, wagonganishwe mpaka wauane wao kwa wao, na isipite muda unipe majibu. Kwa uwezo wako nitawasha ubani baadaye. Thank you. Asante Mungu. Amina. Habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana popote mlipo, habari za kushinda, habari za tangu jana. Abujubuju my sweetheart darling, munaendeleaje? Tulikuwa maombi kidogo. Nimefurahi kuwaona wote ambao mliopo hapa, na Mungu azidi kuwaonekania siku zote. Naweza kuwa sina uwezo wa kukupa unachokitaka, lakini mimi nitazidi kukuombea zaidi, kwa sababu sijui tutakutana wapi, sijui itakuwa tarehe ngapi na muda gani. Mungu akufungulie baraka kwenye maisha yako. Asante sana kwa lofika. Sasa before nina mgeni muda si mrefu, ndani ya dakika 7 nitawatuma mkamwite Githaiga. Niliambia nikiwa tayari nimuite kwa sababu ni 10 PM. Leo katika Funguka ya baadaye tuko na Githaiga wa Chai. Tunataka kujua historia yake na mambo yake na mambo mengi kumuhusu, labda tukajifunza kitu. Hapa tuna focus na kile ambacho kimetuleta katika hii dunia. Negativity si hapa kwangu, but nimesikia maneno ambayo yanaendelea. Maneno yao nimeyasikia. Naona mumeungana. Mumeungana tena kama 2022, 2023, 2024. Mumeungana tena kama kawaida, kama wachawi. Lakini niwaeleze kwamba sitikisiki. Sitikisiki hata kidogo. Mwenye uwezo wa kunitikisa ni Mungu peke yake. Hili jambo halijaanza leo, mlianza long time, long time ago. Sio leo wala jana. But niwaulize, tunapigania nini? Tunaulizana nini hapa? Tunaulizana nini? Mnanichokoza alafu nimekaa kimya na nikijibu tu kidogo mnatetemeka, mnaanza matusi. Anyway, hebu ngoja nisikilize hii. Huyu anasema, ngoja nisikilize kwa Mungu. Mtume Muhammad. Ni nini? Mayo. Hey! La haula wala quwwata illa billah al aliyul azim. Abujubuju, thank you my darling. Thank you so much. Oh my goodness, thank you. Jamani, jamani, wataniua. Wataniroga jamani, watanimaliza. Majirani, allow me. Thank you. My God bless you. May you never lack. Asanteni sana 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 sana. Weka mawe, weka mawe, weka mawe. Baraka za Mungu kuziziwia ni ngumu sana, hata wakiungana. Naomba tuingie T-clip tukahesabu tumefika wapi. Nachowaomba mununue ring light. Nilisema mununue ring light, muingie live, hamtaki kunisikiliza. Vita.
Mnazonipiga mtowezana, hiyo ndio nikiwaambia tu. Mpaka TikTok wamenitafuta wenyewe, sio mchezo. Unaona hiyo? Hiyo ni TikTok wenyewe. Live nini? Live assistance TikTok from Zimbabwe. Wananitafuta mimi. Wewe ni nani? Wananitafuta mpaka wananiomba namba ya simu. Wewe ni nani? Naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, Mr. Kipruto Onsare, ongeza Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Wafula, Omwami, yote hayo ni majina yangu. Nipigie makofi tafadhali. Yote hayo ni majina. Ukiongeza zaidi nite aka Mr. Nite Mr. Smile au Dr. Khan. Dr. Khan ni majina yangu. Makofi kwangu tafadhali. TikTok nitawajibu baadaye. Makofi kwangu tafadhali tukisonga. Nataka kusikiliza. Naanzia hapa.
BK to the world. Yay! BK to the world. Yeah. Yeah, at least tumepata Mtanzania mwerevu, amewabebea akili, anakula pesa zenu, anawaambia stories za ujinga na mnapiga somersault kwa comment section na mnamdekeza, mnamjengea manyumba. Oh, BK to the world. By the way, leo kwanza nilete music. We celebrate that guy. He's doing so well. You know what? He's the top earner on Kenyan TikTok. BK, welcome to Kenya. Sasa oa tu mmoja wetu. You are doing so well, Mtanzania. Sijui ni Mtanzania ama ni Mkongo ama ni Mburundi, hata sielewi. Wacha nilete music. BK to the world. Tunaomba Mtanzania zidi kutubebea akili, zidi kutubeba bebea akili, zidi kutunyonya. Kuja na styles deadly deadly, utunyonye vizuri na utudekeze vizuri na utubebe utupeleke Tanzania sisi wote. Juu tumekataa kujifikiria, tunakupenda na mali yetu yote na kuma zetu zote na akili zetu zote.
Usijali, nikukesha mitungi na washa na choma tena sijali, yamewashinda yao yetu wataweza. Leo silali, nikukesha mitungi na washa na choma tena.
We are celebrating a Tanzanian, I don't know. We are celebrating a stateless person on Kenyan TikTok. No one of us knows where this guy is coming from, where he evolved from, lakini ako na akili kutushinda sisi sote na tumekubali na tunataka atunyonye. Ah, Boscan, tunyonye. Mimi nimekupatia permission. Kula baba, umeingia kwa honey and sugar and milk. Hapa ndipo Boskani umefika. Tukule vizuri baba. Welcome to Kenya.
Sijali, yamewashinda yao yetu wataweza.
Hey!
Watati watakupenda refari za kipengo watati watakupenda.
Watatii, wakupende mpaka watii, wakupende mpaka bank account zao ziwe empty. Haituhusu.
Refari uliza kipengo.
Hey, BK to the world. Hey, hey. Too many love emojis for Boscan. Too many love emojis. Huyu tunamdekeza mpaka afe, atakufa na mapenzi. Love emojis, twende nalo.
Hata wakizi matata usisikize au Mapenzi mimi ni profesa, juu hiyo hakuna na mambo ya juu.
Twende nalo. Ah, Love emojis.
Thank you.
Oh my love, najua Mungu atatulinda noma.
Thank you. Thank you, Gifter.
Oh baby.
Thank you.
And Boscan, we need more comedy. You are a comedian. You bring it on.
Thank you.
The energy you brought yesterday, we want to see more of that.
Hey!
Sawa.
Wait! Yo! Mayo! Mayo! Abuju buju, sweetheart darling. My basho. My basho basho. My tilapia kwa oni. Ooh, ooh. God bless you. Usiwahi kosa, usiwahi nyimwa. Bariki pia na watu wengine wa Mungu akuonekanie zaidi. Thank you, very important. Oh, thank you. Thank you. Oh my God. Thank you. Mungu wangu we watati. Mayo Mtume. Mtume. Wewe. Wewe. Githaiga. Thank you. Thank you, my darling. Thank you so much. May you never lack. Usiwahi kosa jirani, usiwahi nyimwa na Mungu akuonekanie. Shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo jirani, Mungu akubariki. Barikiwa mpaka ushangae. Makofi ya gani ya kwako hayo? Aya, asante sana, asante sana. Boom, boom. Mama ya. Mtume Muhammad, la haula wala quwata, Mungu ni mwema. Asante sana, Mungu awabariki zaidi. And thank you so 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 much. Asanteni sana my people. Kuanzia comment section, team tappers, team shares, team gifters, may you never lack. Msiwahi nyimwa na Mungu. Mungu awaonekanie siku zote. Mungu awape kila la heri kwenye maisha yenu, awalinde kila la shari. Kila la heri zaidi. Asanteni sana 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 sana. Asanteni sana. I'm so grateful always. Na nimemalizana na wewe na focus. Habari zenu ndugu zangu mliofika hapa, habari za kushinda. Kipindi ni General Otis Babalao, Funguka Client with Boscan. Kuna watu wengi ambao labda hatumjui Githaiga, tunamwona kwenye mitandao akiongea hapa na pale, but hatujui Githaiga alitoka wapi, anaelekea wapi. Tunahitaji kujua vitu vingi kutoka kwake, labda vitatusaidia kwenye maisha baadaye kuwajua watu na kujifunza. Safari sio kifo na safari ni maendeleo. Asanteni sana kwa upendo wenu, asanteni sana kwa ukubwa wenu, asanteni sana kwa mazuri yenu. Mungu awazidishie zaidi. Nawashukuru sana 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 sana. Githaiga, karibu sana. Hello Githaiga. Thank you. Thank you so much. Githaiga,
Hello Boscan.
habari yako?
Sasa hii Kiswahili yako ni gumu, siwezi kupelekana nayo vizuri.
Karibu sana. Utatumia Kizungu, utatumia Kizungu, it's okay.
It's okay, yako ni mufti. Sasa siwezi kueleza kama Mtanzania, lakini habari zenyu wote, naitwa Githaiga.
Pokea upako.
Okay. Acha nikae hivi. Kiswahili yako ni gumu sana kuelewa, hata ile CS msamiati.
No, you're gonna use even English, Githaiga, don't worry. We are good.
Yes.
Yeah.
Thank you everybody. How are you?
Tuko salama sana.
Mko salama.
Karibu.
Karibu sana kwa siku ya leo kuja kututembelea na kutujulia hali. Una watu wengi ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ambao wanatamani kukujua, kujua umetoka wapi, Githaiga ni nani, imekuwaje. But nitaenda na wewe kwa mtaratara mdogo mdogo, huku ukinijibu, na ikibidi zaidi kama utanipa historia kwa kifupi zaidi, kwa urefu itakuwa poa zaidi pia. Githaiga ni nani? Githaiga ni majina yako. Karibu sana kwenye kipindi kinaitwa Funguka Client with Boscan. Githaiga, karibu sana na nakuomba utueleze majina yako uliopewa na wazazi wako.
Asante sana. Majina yangu ni Samuel Ng'ang'a Githaiga. Kuna echo kidogo. Iko, I hope it's okay. Naitwa Samuel Ng'ang'a Githaiga.
Itakuwa na mute ya najua.
Okay. Naitwa Samuel Ng'ang'a Githaiga, mzaliwa wa Nairobi. Mimi nilizaliwa mahali kunaitwa Kangemi, Kangemi Gishagi. Watu wa Kangemi wanajua Kangemi Gishagi. Mahali kunaitwa Trench. Nikalelewa kwa kijiji inaitwa Mishigwi, Kibagare. Mimi nikagrow, nikasomea shule kadha wa kadha, Loresho Primary. Nikasomea mashule mingi mingi, nilikuwaga na mashida mingi kwa shule tukiwa wadogo. Ukizaliwa kwa ghetto, lazima kwanza ukisomea private, lazima unahama, unahamishwa juu ya ma school fees. Nikatoka primary school nikaenda secondary. Secondary nilisomea shule inaitwa Kahuho Uhuru High School, iko pale Kikuyu. Kutoka hapo nikafukuzwa kwa sababu ya sababu ambazo tutaweza maybe kuongelea baadaye. Nikatoka huko nikazunguka sana, lakini eventually nikafanya form 4 kwa shule ambayo inaitwa Anada Maga Secondary, iko pale Kawangware. Ukienda pale Kawangware, that's where I did my form 4 in 2017. Way later after time sikuwa nifanye form 4, nilikuwa nimalize kitabu, so nikamaliza 2017, nikafanya KCSE. Kutoka hapo that is Githaiga. Maybe I want to be judged by your questions.
Wow. Asante sana kwa utambulisho wako. Inaeleweka zaidi, umetoka mbali, Mungu amekutoa mbali. Na Githaiga, baada ya hayo yote ulivyomaliza shule, ulifanya kitu gani kwenye maisha yako? Nataka kujua historia baada ya kumaliza shule. What happened?
Sasa nitapitia nyuma kidogo kwa sababu nilimaliza shule 2017, nikamwambia sikumaliza hapo kwa sababu ile watu wananijua TikTok, tuongee mambo ya TikTok. Watu wananijua TikTok kama Githaiga. Now how did it become before I did my form 4? First I did, nilienda Kahuho Uhuru High School when I was around form 2 in 2013 I was expelled, nikatoka nikaenda shule inaitwa Ngenia High School in Limuru, nikatoka. Wakati nikatoka hapo nikaenda kwa shule baba yangu alikuwa anafundisha, ilikuwa inaitwa Akiba School where Mr. Githaiga was a teacher. Again, hata huko sikuweza kuwekwa, nikafukuzwa kwenye mzazi anafundisha, ikabidi nimetoka shule. Sasa watu wa TikTok wananijua after kutoka shule hapo. Hii mambo ya secondary ni baadaye. So kutoka shule watu wengi wanajuaga Githaiga na maraya, wanashindaga wakiniambia Githaiga ni maraya. So ni pale nitoka shule, hapo ndo nikatoka, na nilikuwaga mtoto, sikuwaga mzuri sana. People who know me, I am not Boscan, I am not straight. And growing up and not a straight person, wazazi hawayuko very comfortable na wewe, na sio wazazi tu, society hayuko comfortable na wewe, na mashule hayuko comfortable. So wakati nilikuwa form 3 nilipofukuzwa, nikaambiwa sasa wewe umetushida kabisa. Na nilikuwaga na sister yangu alikuwa mdogo kuniliko, kuna wenye wanamjua hapa, ako hapa TikTok saa ingine, akanifuata, ikabidi yeye ndio asomeshwe, Githaiga atoke aende akajitafutie. Na hiyo ndio wakati malienda kwa barabara. Na mimi juu sasa sina kitu kingine ya kufanya na hakuna kitu kingine mimi najua ningefanya nini, nikakuwa maraya kwa barabara. Kwa barabara. Hii kurudi shule ilirudi baadaye. So it was in 2014, 2015. I was to do my form 4 in 2015. I did it in 2017. After nishaenda kwa barabara, nisha survive, nisha mess, and then I went back to do my KCSE. So that is how TikTokers know me from.
Okay.
Hapo hapo. Githaiga, before uingilie sasa, baada ya matatizo mbalimbali kutokea, but by then nimejifunza kitu kutoka kwako. Kumbe ina maana akili yako na uwerevu wako zaidi umetoka kwa wazazi wako. Mzazi wako alikuwa mwalimu, unajua unaongea English nzuri, ni kijana unajitambua. So nimeelewa sasa akili yako imetoka wapi. Before uingie barabarani kufanya umalaya kama mtoto wa kiume, what happened? Je, ulizaliwa the way ulivyo? Kwa sababu umeniambia sio straight, au ni makundi ya marafiki zako waliamua kukuingiza huko? Tafadhali chukua mic.
Boscan, for the best that of my knowledge, I have never seen anybody telling me to be anything. I just became. I just became. Ni kama fenye Boscan, watu wanaandikaga na mkono ya right, lakini bado kuna wale wanaandikaga na mkono ya left and they don't know how they became left-handed. That is the best way I compare myself. I don't like judging of others. Kuna wengine watasema mimi niliingishwa kwa vikundi, mimi nilifanywa, lakini pangu Githaiga, just like a left-handed kid ataanza kuandika na mkono ya left, that is how I became. And nobody understood me and nobody wanted to understand me that time, and today I understand why. Naelewa kabisa. But mimi kwangu hakuna mtu alinifunza, hakuna mtu aliniigisha nini, it is only me. And that is why when I left home, because if I was to be very honest, in Kahuho I was expelled because I was told, one, I'm an activist, those who know me. Mimi ni activist mkali sana. Waliniambia nataka kuchoma shule. Alafu wakaniambia bado ushaandikia mwanaume barua na ikatokea kwa public, which is fine, na nikafukuzwa. If you ask those who know me in Ngenia High School, I was chased away because of the same reason. Boscan, I was one young person who had a future. I did my KCPE in 2011. I got 342 marks. I went to Kahuho Uhuru High School. I was studying with akina Ndovu Niku, same class. Khalif Cairo, that guy anauzanga gari, same class. Those are my classmates, same class. We studied with them. I had a future. I was one person who was leading them. But circumstances zikatuma nifukuzwe. I stayed home for more than a year kama siendi shule na niko form 2. I went back to Ngenia High School and lied that sikuienda form 1 ndio nipate shule tena. And I made my mother lie, sikuienda form 1. So I started again in form 1 because I had a future and I really wanted to be somebody. I lied a lot and I sacrificed. When I went to Ngenia, I schooled with this guy called Moya David. I was with him in the same class in Ngenia. Yeye alikuwa nyuma yangu sasa. Unajua sasa mimi niko form 2 huku, alafu nimerudi form 1, nikakutana na akina Moya David. We schooled with them. Moya David will tell you, Githaiga was always leading in a class of almost 600 people. The whole stream, I was almost leading in Ngenia High School. Form 2, things just became. Unajua, the same way a man is adolescent akiwa mdogo, I'm also an adolescent young man. I'm also a rebel. Mimi nilikuwanga mtu wa activist, so nakosana na walimu, nakosana na kila kitu, and that is how I left Ngenia. After I left Ngenia, nikatoka nikaenda kuwa malaya na huko nje. After sasa nikatoka hapo nikaenda shule babangu alifunza inaitwa Akiba School. Ilikuwa Kangemi, ilifungwa. It was just a small public school, private school, ilifungangwa, but that is where I went. After nimefukuzwa nikatoka, I went nikajipeleka baadaye form 4 later on after nishakuwa malaya nikatoka. The reason why nilitoka is because we were living in a ghetto. Mimi na mamangu na brother yangu na sister yangu, we in one roof. When my mother gets sick kidogo, brother yako anakuambia na sister yako anakuambia unafanya mama agonjeke. Wakienda shule, wewe uko hapo. So you see, you cannot stay in that place. I had to leave. That is how I left. Tulikuwa tunasoma, nilikuwa na ka place kunaitwa Shanti Kangemi. I left Shanti nikaenda umalaya yangu nilikuwa nafanyia pale karibu na Sarit Center. That is the best I could know because watu wa ghetto. Okay.
Good. Nikuulize, before uingie umalaya, Kwenda kupambania maisha yako ya baadaye. Hakukuwa na ndugu au marafiki ambao unaweza kwenda ukakaa pale ukatafuta kazi nyingine tofauti na umalaya? Ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukaingia kwenye umalaya? Pokea mic.
Boscan, when you come from the ghetto, you have very limited options. The only thing I knew ni kujiuza. Na sikujua kujiuza, nilijua naweza peana. So the only thing is peana upate pesa. Boscan, there is very little I could do. Hiyo ndugu, dada, nini, there is very little I could do. The only thing I knew is that. Na ndio maana tukatokelezea na tukakuwa, haikuwa hata kama malaya, singesema ni malaya, ningesema ni shokora. Kule kwa street kuna shokora wa kujiuza, kuna shokora wa kuokota mabati kwa river, anaokota anaenda kuuza kama scrap metal, na kuna shokora wa kusimama anaombaomba pale Riverside. Mimi nilikuwa ule shokora, sieli niuze nipate 100 kuliko niende niombeombe nipewe 10 bob mchana mzima, ama niende niokote scrap metal kwa mto. The only thing I could do is that. Hakuna venye nilikaa kwa barabara ati nikikaa kwa nyumba hata nikiwa malaya. Hii ni barabara na unajiuza kwa barabara, unapata 100 yenye unapata ama 200 and you survive. So that is how I was there, and the options were very, very limited. Very, very limited. I could not say ati niko na ndugu na dada. Boscan tulikuwa tumetoka kwa ghetto. There is sisi wote akina madhe, masista zake wote maskini hoyahe wote, si ati sisemi ni maskini, lakini you know we have come from these families kwenye hakuna mtu ambaye anaweza kuinua, na so you have to survive on your own, and very few of us can go to our cousins' places when such times comes. So I just went na juu nakaa Kangemi, the only place I could go was Westlands. West, juu kitambo ukiuliza watu wa Kangemi, sijui kama siku hizi bado watu wanaendanga, kuna kitu kwenda kwa Maskadada, tulikuwa tunaendanga chakula huko Sarit Center, tunaenda tunapewa chakula. So I knew that. So my friends knew unakuja hapa, wazee wakitoka Kawangware ile side ya chini ama watoke Mjengo na huku, that was the time nini zilikuwa zinajengwa, the mall, ile mall ilibomolewa inaitwa nini, na hiyo iko kwa malls huko chini. So wakitoka huko wanashukua nyinyi, unapewa 200 yako. That was the best you could get, and you could live somewhere just kwa box, unakaa chini ya bridge, unakaa. Asubuhi ukiamka unaenda unafua nguo yako, unajiosha kwa ile river just there, si Taj Mall ile ilibomolewa na terrorist, ile ya Westland somewhere there, Westgate, yeah, Westgate. So tulikuwa tunaongea hapa nyuma ya Westgate kuna river, those who know there. Unaanika nguo, unajianika, unakauka, ukikauka unafaa nguo, unaenda kutega wale wametoka kwa mjengo, ile wamepata kidogo, mnagawana kabla apelekee bibi. So that is what we could do. And those of us wenye walikuwa wanaenda kwa shop, yeah.
Wow, Githaiga. Githaiga, umetoka mbali sana. Wow, nasisimka. I'm shaking by the way. Yani maneno hayo yote ambayo ulikuwa unapitia ukiwa katika tayari umeingia kwenye biashara ambayo si ya kwako ya kujiuza kama mtoto wa kiume, lazima ulikutana matatizo mengi sana, changamoto nyingi sana ambazo kuna watu wengi hawajui, wanakuangalia tu hivi. Labda utaambia ule mtoto ambaye yuko barabarani au ambaye yuko anakusikiliza atajifunza kwamba nikienda barabarani kuna changamoto moja, mbili, tatu, nne. Ni yapi mazito ambayo umekutana nayo na hutowahi kuyasahau?
Kwanza hiyo ni swali gumu sana. Juu umeanza kunikumbusha vitu sitaki kukumbuka. Kwanza kabisa, Boscan, nilikuwa nakaa kwa barabara, hauna pahali pa kuishi. So that was changamoto number one. We used to live with other chokoras. The reason why na categorize watu because tulikuwanga groups. Kuna wale watu wa kwenda kuokota ui, zinaitangwa ui, zile scraps. Kuna watu wa kuombaomba, wale nipe nipe, niko njaa, na kuna sisi tulikuwa tunajiuza. None of us had a place to stay. All of us were living outside. That was challenge number one. Second challenge, Boscan, watu wenye wananijua vizuri wananijua kama Githaiga wa ukimwi. The truth of the matter, nikiwa hapo tu nje, within 3 months I had already contracted HIV. And that was the biggest challenge of my life because I was just 17. And Boscan, that thing hit me so hard because sijui kama nikupeleke venye nilifika hapo. Boscan, tukiwa pale Tukue hivyo machokora, kuna stigma katikati yetu. Kuna wale wachokora, wale wa kuokota, wanaona kama nyinyi ni maraya, wanaona nyinyi ni wabaya, nyinyi mnararwa na nyinyi. So kila saa kulikuwaga nyinyi msilale hapa, mnapigana. Siku moja kuna Mark, it's good I came here today. You see this one here, this here, this one. One day we were there, we fought. Kulikuwa na vita. Me, I was a very small boy, nikagongwa vibaya sana. Macho yangu ikakakaa inataka kupasuka, ikakuwa very ni kama ya huyu Mwiti. Unakumbuka Mwiti siku alitandikwa? Ilikuwa imefura hivyo. Yangu ikafura hivyo. Na mimi nilikuwa kama shukura. You know I was a shukura that time and I could not even go to hospital. And then a friend of mine told me, Githaiga, after 2 days, Githaiga, kuna place hospitali ya Maraya iko town. Watu wa tao, watu wa Rodi wanajua penye nasema. Pale juu mnajua watu wa soap. Nikasema tuende nikaangaliwe macho. Buskan mimi nikaenda kuangaliwa macho yangu. Juu nilikuwaga nimepigwa sana hiyo siku. It was like 2 days. 2 days. Watu wanajua kwenye UNHCR ilikuwa kitambo pale West, that is where I was living hapo chini. So tukaenda hosi. Kwenda hosi junior free na ni ya sex workers, ilikuwa ya female sex workers, siko ya male sex workers, lakini sisi tunaenda tu juu tukienda kwa kanjo tutaambiwa tununua kitabu na kitabu ni 30 bob na huna hiyo 30 bob. So I went to that hospital niangaliwe macho, but you have to go through a triage. A triage ni unaenda unapimwa sinaitwa nini, pressure, unatoka kwa pressure, unapimwa sijui nini, unapimwa virusi, unapimwa kabla uende ukakue, uende ukajulikane, ukaangaliwe. Mimi nilikuwa nimeenda kuangaliwa macho. Buskani, hiyo ndio siku nilijua nimepata virusi. It was just like 3 months after I went to the streets. That was the second and the biggest challenge I ever got in my life. I was a kid. Buskan, I could not know. Buskan, nimetandikwa penye tunalala, tunaitwa nyinyi mashoga. Buskan, napewa dawa ARV. Ningemeza aje? Ningeziweka wapi? How would I even start? Who was there to even hug me na kuniambia? And I was 17 na sikuwa nimefanya form 4. Form 4 jua nilienda baadaye after 2 years. I did form 4 after 2 years. I was to do form 4 in 2015. I did it in 2017. Way later. Buskan, I was done. That was the biggest challenge. Sikuwa na place ya kukaa. Nimepata virusi, sina place ya kuweka dawa, sina venye naweza zikunywa, sijajikubali. Nyumbani niko na mashida. My life was done. And this boy was not just another boy. Huyu ni kijana alifanya KCPE akapata anga 352, 342 marks. This was a boy alikuwanga ana lead akina Khalif Kairo. He was leading. Those boys are bright. And I led those boys. And they will tell you for a fact. So I was looking at myself like a failure. I wanted to be a lawyer. Now look at me. I am nothing with HIV. Nilijifanya mang'aa. Unajua tunajifanya mang'aa. Wacha nitoke, mwache kuniblame, mimi ndio nafanya mzazi agonjeke, wacha nimuondoke. Ushapata virusi. Buskan, nilikaa miaka 2 kama sikunywi dawa. Buskan, nilipata hii kitu yenye unaona nyako akishida akiambia Meririda inaitwa herpes. Nilisikia tu akisema, but I know how bad it is. I got something called genital herpes. Very painful things. I thought I would die until somebody found me, ndio akanipeleka kwenye naendeanga dawa hadi leo. Ndio nikapata mtu wa kuniongelesha. I never had found anybody to speak to me anything about being positive. And I'm 17, I'm 18. 2 years kwa barabara. Huyu unaona hapa gam amefuta, alikuwa ameshawasha na maisha yake. Until somebody found me, told me, Githaiga, twende. Hakuna ku give up, another chance. And that is how I got another chance. So when I was out there, the biggest challenge was hizo vita sana, kugonjeka kila saa, nilikuanga nje, virusi after 3 months and 17 months later kuishi na virusi bila dawa. My friend, that is the worst experience that I've ever gotten, and that was the worst part of me. So that was my experience outside there.
Githaiga, pole sana.
It's okay, it's okay, it's okay. Now I'm good.
Wewe unaingia kwenye ile button ya sehemu ya kumute, then utakuwa una mute sababu kuna echo. Thank you. Mungu amekutoa mbali. Hapo ulipo Mungu amekuweka hapo uwe somebody baadaye kwenye maisha.
Mbali na changamoto zote ambazo umezipitia Githaiga, we ni strong person. Kuna watu tunakuaminia, hatukuchagua, hatukubagui, tuko na wewe mwanzo mwisho. Nataka kujua baada ya matatizo yote, 2 years, 2 years bila kumeza dawa na uko barabarani na unahitaji kurudi shule na ujilipia school fees peke yako. Hii si hali ya kawaida. Familia yako walichukuliaje hii kitu? Je, walikutenga au wengine ilikuwaje? Nataka kujua kuhusu family. Thank you, chukua mic.
Ya kwanza, me and my family, I have never spoken about my status. They see it online. My mother has never asked me, anaonaga tu. My brothers, my sisters, nobody asked me about it. And I appreciate it that way. Naipenda hivyo. We have so many, so many history that we don't want to remember. I don't want to remember about how we ignored each other. So they never asked me about it. I wouldn't say they don't know, they know because they see. But we never speak about it. Nobody asks me my sexuality or anything. Sijaiongea na mtu kwa familia. Na ile siku mtu ataniuliza, niko na majibu eka tatu. Nitajibu hiyo siku. But for now, they have never asked me and I appreciate it that way. Boscan, umeniuliza swali lingine ya miaka 2 after that. After nimepata mtu wa kunisaidia kanionyesha mahali. Kuna huyu kijana ako hapa na ako hapa kwa anaitwa Levi kwenye anafanya kwenye kunaangaliaga vijana ambao wako na virusi. We went to a clinic. I was a sex worker and I was living outside. And then I went kama tu mtu kama nikachokora tu kabisa. Hata sikuwa nakubaliwa kuingia kwa clinic. Kuingia mimi nikaambia mtu wa huko, you know one thing, I want, nataka tu dawa because nishapata vidonda. Those people who know genital herpes, they are very very painful and I could not live with them and I'm a kid. So I was like, twende nipatiwe dawa. The doctor told me there. Akaniambia shida yako kubwa, akanielezea ile inaitwa nini? Inaitwa counseling. Akanipea counseling na akaniambia, Githaiga, you have a life, ukiamua utaishi, utaishi. Juu siku hizi kuna dawa. Na nikasema sawa. By that time I was 18, 19. I was 18 ama 19, kitu hivyo. Haya, nikasema I was 19 juu nilikuwa naenda kufanya form 4 hiyo mwaka after nimeenda kwa hiyo hospitali after 2 years. Nikasema daktari, mimi shida yangu sina pahali pa kuweka dawa, hata ukinipea sita pahali pa kuweka sina. That clinic ni watu wanakuja wanachukua dawa za virusi mchana. Daktari akaniambia, Githaiga, tunafunguanga saa 2, tunafunga saa 10 jioni. Kwa nini? Juu dawa si lazima ukunywe jioni. Kwa nini mimi nisikuwekee dawa zako? Ukienda umaraya yako usiku, ukiamka asubuhi, unakujia dawa zako saa 2, saa 2 kwa clinic. Unameza, alafu something to make me go to the clinic, nalala huko. Sasa unajua mimi ni maraya, hakuna kulala nje tena. Unafanya kazi usiku, unapewa dawa asubuhi, unalala huko. Saa 4 staff wanapewa chai na mkate mbili. Napewa hapo hapo. Na mimi saa hiyo chakula ni nadra hupati. So nikapewa opportunity niendewe dawa kwa hospitali na nilalage huko. That is how I started taking my meds. Kidogo kidogo tukajuana nao watu kabisa. Daktari akaniambia, Githaiga, kuna watoto wengine kama nyinyi. Unajua nilikuwa mtoto. Kuna watoto wengine kama wewe huko nje. Unaweza wapea condom. Juu ilikuwa clinic. Unaweza kuwa unatumika kuwapea condom. Badala wewe wakajiuse bure, wapee condom wajue mambo ya kujikinga. Mimi sikujua mambo ya condom. Okay, I knew condom, but I never knew. Unajua kuna vitu zingine hata watu wakubwa hawajui. Ati wewe Boscan ukilala na mimi tunaweza peana ukimwi. We never knew all those things. So they're like, Githaiga, can you be used? So I was like what we call a peer educator, where I'm educating my own peers. I started, simeanza kumeza dawa vizuri. Nikaanza kuchukua condom jioni saa 8, saa 10 wakifunga, naenda nazo kwa street. Wale watoto maraya, mtu akienda wera nampea bili ya matatu. Taza shua zile za kafa. So that is how I started peer education. And that is how I got my first salary of 4,000 shillings. Because I was employed that time, nilifanya miezi 2 and I was told you can become a peer educator. Hii pesa yenye America wanaitaga USAID, ile walichukua. That was what was paying us. Tulikuwa tunalipwa 3,700 ikishakatakatwa na bank. So it was 4,000.
That was when I started peer education. Hii mambo yote ya activism ya virusi nafanyanga because of that I started there. Nikaanza kufundisha watoto wenzangu, nawaambia condom tumia, napeleka kondomu. Daktari akaniambia, "Githaiga, njoo watu wenyu hawezi kuja kwa kliniki kupimwa, unaweza nipeleka kwenye mnakuanga nikapime huko?" Na mimi naambia daktari, "Sawa, acha niongee nao." Naongea nao, wanakubali, kujeni mpimwe. Kuna vitu zinaitwa PrEP, ndio ilikuwa inaanzishwa Kenya. Tukaanza kupeana ma PrEP. Ule hana virusi PrEP, ule ako nazo unasema ero kamano dawa. Sasa mimi nishakuwa empowered, hakuna mambo ya kulialia. Hiyo ilikuwa wakati tulikuwa tunazika 2015, tulikuwa tunazika Buscan. Hey, you are seeing a person here. We have buried. Oh God. Tulikuwa tunazika walale pema peponi, lakini Mungu alitusaidia tukatoka hapo. Tulizika zaidi. Na sasa hiyo tulikuwa daktari kwambia anataka kupima watu na kubali kuja upime. Ukisikia uko na virusi unaanza dawa immediately, utaki kukufa. Walikufa. Buscan nimezika. Buscan nakaa mtu anafanya kazi kwa moshari. Ya mjui. Nakaa mtu anafanya kazi kwa moshari. Nimeenda matanga mingi kuliko mzee kwa miaka 8. Hii virusi kenye imenipitishia ni mingi. So that is how it started. I started, nikaanza kuwa peer educator kidogo kidogo. I was told, "Githaiga, now you can go back to school." That is how I went back to Anandamanga in 2017, 2 years later after I left from 3 from Akiba school or something like that in 20 around 15. So, but thank God, here I am today. I did not want us to get here, but yeah, here I am today. I'm very proud. I want to really stand up because for the first time I really stand up and tell people I'm proud of what I've become. Yes, I am. For the first time, I think I am. Yeah.
Mute kidogo. Wow. Wow. Majirani, thamani ya uzima anaitambua aliyekuwa mgonjwa. Kuna wengi ambao wako hapa na ambao pia wanatusikiliza wanapitia magumu, lakini huwezi jua mwenzako anapitia magumu kiasi gani. Usiwahi kulalamika, siku zote mshukuru Mungu, ana ajenda kwenye maisha yako. Angalia katika umri wa miaka 17 Githaiga anapitia mambo kama hayo yote. Ugonjwa umeingilia kati, kidogo kidogo marafiki zake ameanza kuzika kila kukicha, yuko barabarani, mara kupigwa, familia imemtenga. Wewe ni nani unakata tamaa na maisha ya dunia? Hata kama unapitia magumu kiasi gani, wewe ni nani? Kwa nini unakata tamaa? Ikiwa Githaiga hakuwahi kukata tamaa na yuko hapa leo, na kutia moyo unayetusikiliza, na kutia nguvu unayetusikiliza. Haya yote tunayafanya ili tujifunze na tusonge mbele. Githaiga, pokea upako tafadhali. Na hapo Githaiga, baada ya kupitia matatizo makubwa kama hayo, umeshazika marafiki zako, umepitia makubwa zaidi ambapo hayaelezeki. Roho yangu inaniuma sana, sijai kuumizwa na stori ya mtu hapa. Zipo nyingi, but hii pia imenishika pabaya zaidi. Nataka kujua tayari kuna huyo daktari aliwahi kukusaidia, Mungu amuonekanie kama bado yuko hai, Mungu amshikilie, asiwahi nyimwa kwenye maisha yake, mazuri makubwa yawe katika maisha yake na familia yake. Kuna huyu rafiki yako umemtaja anaitwa Levi. Levi mimi namfahamu, namuonaga. Levi mlikutana wapi? Ilikuwaje baada ya hapo? Chukua maiki.
Levi ako hapa, yeye ndio na shida akigogagoga. Nilifunga mlango juu sikutaka kusumbuliwa. Levi tulikutana na yeye kwa hiyo mradi, ni kama mradi. Yeye naye alikuwa amepewa virusi zake akiwa 18. Sasa tulikutana na yeye baadaye. Sasa tukisaidia watu wa virusi. Unajua huyu Githaiga anapatikana Shukura. Levi naye alikuwa ashapata mtu huko akiwa very young boy, akapata virusi zake, tukakutana and we became very good friends and we started the story and the activism. You know, we are being paid 30, 33, 3700. We were not being paid enough to do activism.
One day a friend of mine died and nikaamua, unajua sikuwa nimetokea na virusi, wengi wapo wananijua nimetokea na virusi na kukunywa dawa. After a friend died, it was a long story. I was in a training, nikaambiwa rafiki yako aongeleshi mtu. Nikauliza ni nini baya, nikasema juu niko Malindi, wacha nikuje Nairobi nitajua ni nini baya. Hapana, si Bahati wenye anaandika ni Bahati, si yeye. So I came to Nairobi, nikaambiwa rafiki yako ashaenda ushago. Mimi kwenda ushago nikakuta alijinyonga usiku. So we did not know what had happened, but baadaye tukasikia alitest positive na alishindwa ku stomach the news. So from that day nikasema if only he knew I'm positive too as his friend, maybe angeniuliza maswali mbili tatu tungesaidiana. So Boscan, that is how I came out. I came out on Facebook before TikTok came. And I said, I had seen it all. Mimi Boscan, ukiona nikiishi maisha I don't care. Me I knew I'm dying at 17, 21. Mimi nakanga maisha yenye ni bonus. Naambiaga watu kuna kanga bonus. Yaani maisha hii ingine ni Mungu. Hii Mungu akinipea hii nakubali. Juu mimi I know mimi nilikuwaga niende Sayuni kitabu. So mimi nikakaa bonus. Nikasema now that I've gone through hell and everything, I don't have anything to lose. Mimi nikakuja nikasema I'm positive, so that any person who is a friend of mine who may get to this. Alafu najua Boscan, in our community, for a straight person to get HIV, I am at risk 4 times more. Sijui kama unajua inaitwa prevalence. Sijui how I may make it understandable to everybody. My prevalence is 4 times more than a straight person. Kwa watu kama mimi kupata virusi ni 4 ndio mtu mmoja straight apate. That is why HIV was known as a gay disease even in America and other places, because it spread so fast and we never knew all those things. So our people were really sick. Everybody was sick. Ukiuliza watu wanatujua wanasema tu hawa watu hawa masoko wanakuwa kila mtu na ukimwi. The prevalence is so high and it's because of kugegeuka, kufundishwa. We are not being taught about so many things. There are so many factors that lead to it. And so many of us, we are young, we don't know nothing. And then unajikuta tu. So prevalence ilikuwa juu. Mimi nikasema because I've seen this with so many people, sitaki wengine wakufe. I came out on Facebook. Coming out on Facebook, I started teaching people vitu nafundishwa kule kwa mradi, naenda kwa mradi. You know I'm a wise person. In as much as sijaenda shule, sijafanya nini, I know how to read books. I can tell 1 2 3. Naenda conference, nasoma, nasoma, naandika Facebook. You know, you to you. Ukiwa na virusi ukunywe dawa, usuppress, juu utapatia mwingine, vitu kama hizo. So I became an activist. Then TikTok came. When TikTok came, ilikuwa ile siku ya kina Aziad, ile siku ya corona. Okay.
Mute kidogo. Ya. Wow. Wow. So it means ulisacrifice maisha yako kujitokeza uwaambie watu kwamba wewe ni mgonjwa ili marafiki zako waliokuzunguka wasiwe na uoga, wengine wasijiue kama yule mwingine alivyojiua. Githaiga, Mungu akubariki sana. Mungu akushikilie. Kuumwa sio kufa. Inawezekana ukaishi miaka mingi kuliko hata ambao ni wazima wakijipiga vifua huko. Nataka kujua baada ya hapo tayari umeshajitokeza na kujitambulisha kwamba wewe ni nani na unameza dawa na umefanya hivyo kwa ajili ya watu wengine ambao wamejificha hawamezi dawa. Watu walikupokeaje? Tafadhali chukua maiki.
Boscan, it wasn't easy. One thing I was fighting was stigma. I still fight it to date. Stigma within ourselves na stigma kwa community. Boscan, HIV is not one of the worst diseases we have in Kenya. Tuko na magonjwa mabaya na makali. But Boscan, it is easier for a cancer patient to say I have cancer than for a HIV patient to say I have HIV. You know why? Because of the stigma that surrounds it. That is what we wanted to break. It is not a, is it deadly? Unameza tu dawa, hauhitaji kwenda chemotherapy, but huwezi iongea. Boscan, ukikaa chini, marafiki zako usikia wakiongelea virusi, You feel so bad because you wonder, na wakijua niko nayo Kenya wanaiongelelea. It was so bad. I even get it to date. To date, mtu anataka kupiga Githaiga, kama unataka kukanyaga Githaiga, unamwambianga virusi, unamwambianga meza dawa. It is still the best punching bag even to date against me. Things I came and told people, it is still used against me. Naambianga watu, mimi sinanga shida ukinitukana na virusi, but do you know how many people wananifuata? How many people who follow me na virusi? When they see the stigma, wananyamaza. Boscan, Kenya today, Kenya, it is number 2 kwa dunia kwa watu ambao wako na virusi. Imeshikania na Uganda. We are 1.6 ama 1.7. HIV positive people, number 2 in the world. Boscan, wewe nikikwambia unitajie watu 5 wako na virusi, hauwezi nitajia. Unajua Githaiga ama Levi, watu wamejitokeza. Juu watu wote wamenyamaza. We have 1.6 million Kenyans living with HIV. But if I tell anybody here anitajie watu watano, hawezi. They cannot because of the stigma. Ukiambia utaje watu 10 wa cancer, you can even try to find. But HIV huwezi pata. Everybody amenyamaza. Kwa wazazi wetu, sijui nani, Boscan stigma. Hadi leo hii napigana nayo. Saizi nasema imereduce. Mimi nikianzia TikTok watu wananijua. Nilianza kitambo nilikuwa na meza dawa hapa online. Asubuhi, kesho na meza. Comments. The biggest fight is stigma. Everybody will hate you. Everybody will abuse you. Changamoto hakuna mingi. Juu family nishaondokea. Na mimi nikasema hatutaongea. Wakiniuliza nitaongea. Mimi am a strong person. Nishajua mambo ya activism. So najua activism, but stigma from people hadi leo hii. Boscan, leo nikikukanyaga, mtu anakupenda na anipendi atasema Githaiga meza dawa kwanza. That is the best banter they use. And that is why I tell them, ndio maana mtu ako na virusi hawezi ongea. Kwa sababu anaona, oh, anatukanagwa na virusi. Siwezi itikia kusema. Virusi zinaonekanaga kama ni magonjwa ya tabia mbaya. Vitu zingine magonjwa makali, cancer, hepatitis, very bad ones, very not bad but very very heavy ones. They are seen as clean diseases. Virusi ni magonjwa mabaya. I fought stigma and I still fight it to date. It has reduced on my part. It has. Mimi niko strong leo, nisha broke watu wa stigma wote, nimebroke watu kuliko Merilida. Nika broke watu wako huko Sayuni. Lakini bado stigma ipo and I still fight it to date and I try so much. Mtu akiniambia kuna virusi najaribigi sana kusupport yeye asione stigma ya huku nje, because that is the first thing that made so many of my friends die. Boscan, ukiona stigma iko huko nje, you will not go to take medication. Kitambo ulikuwa unaenda dawa mnapangwa laini. Mtu akikuona hata wa kwenyu unapewa stigma. Everybody died because they feared kuendea dawa. Leo hii I look at stigma on my face, I still face it, I still fight it, and I'll tell you the truth, it is the biggest, the very biggest challenge of HIV living, people living with HIV. Leo hii kuna watu wako na ukimwi hapa wananisikiza, and they somehow wamejiconvince hawana. Hata wengine hawajatestiwa na wako nayo hapo, but because wanajua ile stigma itakuja na hii disease, hadi hao wenyewe wanaipea stigma, unaenda kupimwa unajikuta kabisa. Boscan, nobody has been healed by HIV. Uliza watu wameenda kwa mapasta mara ngapi? Wanakuja wanasema mimi nilipona Githaiga. Wanakufa tu ukiwaona. Stigma. I have fought it, I still fight it, and I think any HIV living person will tell you stigma is the worst because our people never knew. Wajui Afrika hatukujua ukimwi ni nini. Kitambo watu walikuwa wanazikwa kama corona na makaratasi. 202 203 watu walikuwa wanazikwa na minyore, wanafugwa hivi na minyore, wanazikwa kwa vijiji, watoto waliwachwa. And that stigma is still there until today. We are trying to fight it and it is still my worst nightmare.
Wow. Majirani popote mlipo, kuna wengi ambao ni wagonjwa ambao tayari wameshapata huu ugonjwa. Githaiga yuko hapa kuwatia moyo na kuwaeleza kwamba na wale ambao hatujapima tukiwepo hapa tukapime tujue afya zetu.
Ni muhimu sana, na tuache kunyanyasa watu ambao tayari ni wagonjwa, kwa sababu ugonjwa haukuja tu hivi hivi. Ugonjwa ulikuja kutokana na Mungu alishapanga hivyo, na huu ugonjwa hauji kwa sababu eti lazima ufanye ngono ndo uupate. Kuna wengine mko hapa chini ya maji, mumezaliwa nao kutoka kwa wazazi wenu. Pia nawapa moyo wa pole, lakini twende nalo. Tunasema ili jambo no stigma tuliache, kwa sababu halisaidii na maisha yanazidi kusonga mbele. Githaiga, bado nasema asante sana kwa kuja, tunajifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Nakimbia kimbikimbi moja kwa moja kuja, umeingiaje vipi TikTok? Ulikuwa na story kidogo ulitaka kunieleza na akina Azziad, what happened, ilikuwaje na TikTok ilikupokeaje kipindi hicho baada ya kutoka Facebook? Unmute, unmute.
Oh, nasema after Facebook tukakuta TikTok, hatukujua TikTok ni nini. Until Azziad akafanya ile kagoma yake, ikinipea utawesana Femi One, nikikupea utawesana, siku ya corona. So I became a TikToker. Nilikuwa nakaa Githurai 45. Sasa hiyo nilikuwa nishamaliza form 4, nishafanya KCSE sasa, nishakuwa niko na kanyumba Kangemi, nikahama nikaenda place kunaitwa Muthiga Oyakiwe. After that nikakuwa siwezi lipa rent, nikafukuzwa tena, nikanyang'anywa kila kitu. Then I still fought so hard, that's another story. Nikaenda Githurai 45. Nilikuwa naanza maisha tena. Unajua ile kitabu kinyang'anywa na landlord anatoa kila kitu, unabakia certificate. So nikaanza maisha tena Githurai. Hapo ndio TikTok ikakuja siku ya corona, na ya corona ikakuja. So I found TikTok as a dancing app. Kitambo kama unge dance hakuna kitu ungefanya, hakukuwa na chai, hakuwa na lives. When TikTok did not have lives, you had to dance. Tulikuwaga nikakuta akina Mwiti, Hana Benta, watu wenye nilikuta hii TikTok, Mwiti, Hana Benta, Kinuthia, Official Kinuthia. Mimi nilikuta Official Kinuthia akiwa na 11,000 followers. And he was the best. Na mwingine alikuwa anaitwa Kamau, the best Kenyan TikTokers walikuwa na 11 na 15,000 followers, the best followed TikTokers. So it was not known. And then Azziad came and surpassed everybody. So I joined TikTok. Sasa juu mimi sina mafurubanya ya kutigisha na nini, mimi nikaanza activism yangu ya Facebook. Sasa nikaanza kutengeneza tu video nikimeza dawa. Watu wengi wananijua after Chira, but before Chira, wale wananijua before Chira, before nikuwe Githaiga wa Chai, it was dawa. Na meza dawa, na kuja live, tunafundishana usiku mzima, and that is how they knew me as Githaiga, ile account yangu ya kwanza. I became an activist. Kuna siku watu walinijua sana, ilikuwaga dawa zilikuwa zimekwama kwa sijui kwa port anga sijui Amref ilikuwa imekataa kuleta dawa za virusi. I went to even K24 and did a very big interview there. And we went tukaandamania Mutahi Kagwe, alikuwa Minister of Health. Tukamwambia tupe dawa zetu. So most people knew me from, I trended that time. So nikaanza kufundishana mambo ya dawa, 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 dawa. And then somehow something happened. A friend came, akaitwa Brian. Brian akaniambia, "Githaiga, I know you. Githaiga, I know what you are and I admire what you are and I want," unajua nikaa mimi the late. So Brian came later on, hiyo ni baadaye kabisa after nimeshafanya activism. Nataka kuona penye mambo ya virusi iliisha, mambo ya chai ikakuja. Sasa Brian akakuja, tukajuana, akakuja hadi home.
Brian, Brian Chira.
Brian alikuanga Chira. Brian Chira, yes. Yeye alikuanga mtoto kama mimi, so he was HIV positive and he was gay just like me. And he told me, "Githaiga, I want to be like you. I want to tell people. Nataka mimi, if I was to confess," Brian told me, "Githaiga, I want to be an activist." The very first time alikuja TikTok, "Nataka nikuwe kama wewe. Nataka nikufundisha watu." Alikuja na ile story ya sijui ni accident ili happen na akakuja TikTok. So apparently my friend, si tunajuana community, tulimjua before that.
So ile tu ni unaona beshte yenu akitrend, but we know him before. So akaniambia, "Githaiga, hii TikTok mko naona nimetrend huko, wacha niingie." He was in Kabarak, he was living in Nakuru in a single house and he really was suffering. So Brian came and I saw Brian in me. Niliona mtu mwenye maisha imempiga kabisa na ako na virusi na anajaribu kusurvive. I saw like mimi naonanga Brian kama alikuwa kama mimi. So when Brian came, we all know what happened later on. It happened the way it did and that changed my life forever. Mimi Chira alichange kabisa. And then I saw one day we'll all die. One day, mi alinionyesha hivyo. Hiyo ndio kitu nilitake from him. One day we will all die, no matter how much we sacrifice. Siku moja ya masiku tutakufa. And that is when nikasema hata mimi hiyo mboka watu wanaingianga, hata mimi watu venye wana focus na maisha yao, hata mimi nitafocus. And that was the death of Samuel Githaiga to Githaiga wa Chai. That is when nilikanyaga Sofia, kama unakumbuka Sofia the first. That was my first tea and that changed my life forever. And I've always looked at it that way. Brian, you left me, you left us. Nilisacrifice sana, nilihubiri sana huku sana mambo ya virusi, but when Brian happened, I was like, we will all die sometimes. Wakutaka kukufa akufe tu. Githaiga, hata wewe jitafutie. Na nikaingia mboka. That was way later. Mimi nimefanya activism ya HIV hapa more than 4 years. I have done chai 2 years. That thing changed my life forever. And it happened. And from there, I became Githaiga wa Chai. Buskana Joli ni jua juzi. After Sir Brian Chira, after chai. So that is when I became Githaiga wa Chai. I changed it. Kutoka hiyo siku sijai meza dawa hapa. Na meza kila siku. Lakini sijai meza online. Silii tena. Sikuji hapa nilie, niwaambie niko na najikumbusha, nakumbuka. Life became something else to me. And that is another chapter that was opened till today. Yeah.
Wow. Oh my Lord. Mungu ni mwema siku zote guys. Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Githaiga, you are so strong. Very. Mi nakuamini sana. Unajua mi nakuamini sana. Githaiga, marehemu Chira, Mungu amweke mahali pema peponi. Alikuonyesha, umesema kwamba ulijiona wewe yani ndani yake, kwa sababu mlikuwa mna vitu common ambavyo vinafanana. Kimekuathiri kifo chake, kimekuathiri kiasi gani? Ni vitu gani ambavyo unavikumbuka kwake? Na laiti angelikuwa hai, ni vitu gani unatamani ungemfanyia, lakini Mungu ndo mwenye mamlaka zaidi. Mike kwako.
Well, sitaki kuongea sana about Brian, but ni ukweli mi nilijiona ndani yake. Until today, I still think about him. I do. Deep down I do. And kuna watu walikuwa wanaona kaa ni mboka immediately after his death. Kuna watu walikuja huku drama, ile drama tulikuwa nayo, and it was really affecting me. Na mimi naweza sema venye Brian alini affect ni ati it changed my life. Nikajua venye tu nimekuambia, anytime life inaweza enda, and stop living for people. Unajua mimi nilikuanga, kuna kitu nilikuambia, nilikuwa najiona kama mwenye ashaishi maisha yake, naishi bonus. I lived that way all my years. Hata singetafuta, bora nimepata ya rent, niko sawa. Nilikuwa tu kazi yangu ni kufundisha watu juu najua ningefaa kukufa. But when Brian went, iliniambia, "Githaiga, this can happen to you anytime." So that changed my life kabisa, from the way I do things at a personal level.
My projects, vitu zangu kwa akili, my friends, I changed everything, Boscan. Brian was my friend. He was. I loved him so much. He came home. I loved him so, so much. We may not show it. We may not. Sometimes we defend him. Defended Baba Talisha so hard. Watu wakadhani, why? Ilikuwa inamaanisha a lot to me. That was the best thing that he could want me to do. Today, to date, Shosho ya Chira, irregardless of her flaws, aseme anunuliwe gari afanywe nini, she's still one of my best friends. One of my best friends. And it's because that young man told me, napenda shosho. Me, I don't care about what TikTok says, what became, but that grandmother, hadi akikuja hapa atasema, Githaiga is still one of my best friend. And I still maintain that. I had faced another issue before Chira, ya kijana anaitwa Bahati. Had a friend called Bahati on TikTok. And he passed on like 4 years ago. And that one hit me so hard. So when Chira happened, I was like, mimi, na watu wanaweza kuambia hata watu wa virusi, I don't care anymore. Mimi I drink my medicine, nimeza dawa zangu, hakuna kujiona mnyonge. Kama ni tap tap, tuna tap tap sote. Kama ni nini, hadi siku yenye Mungu atasema Githaiga, zima sasa. But until then, I never want to go back. Huyu nimeona gift anaitwa Zamuda. This Zamuda guy Peter was my first gifter. This Peter Zamuda. And he'll tell you alinijua ile wakati ya virusi, way before Chira died. And I was that activist. Today I'm not that. Chira's death changed everything about me. Everything about I know about family. Unajua, of course, kuna vitu mingi nisha make decisions about. I have a son, Boscan. And I started wondering, how am I going to take care of this guy? It's not like, unajua, the people tell us you are gay, so you don't have sons, you don't have women, you don't have what. Nani? Ukua whatever you are does not mean usimamishi. So I have a son and I was wondering how am I gonna take care of this. Alafu si wengine wa TikTok tulijuanga na akina Mwiti wanaweza kuambia we thought we are just living life. We never knew until Chira died. Ikatudonia. Even Mwiti will find Mwiti was very reckless before Chira. Very, very reckless. Alikuwa analewa na kunywa kwa mabaa. When Chira died, you have never seen something like that. Utaikuta akijirusha vidole. Everything changed, especially to us who are very vulnerable. Tukajiona, oh, kumbe mtu anaweza kufa, kumbe unaweza enda. And it changed us forever. Forever. Mimi ilini change. I'm another Githaiga. Kabisa, hata siwezi rudi. I became something else. Sikuwa najiona na maisha, nikajiona sasa mimi niko equal na Boscan. I used to see nyinyi ndio mnaishi maisha, mimi siishi maisha. Mimi naishi maisha ya kuwasukuma. Sijui kama unanielewa, na kama niko nje ya maisha na wasaidia muishi vizuri. That is how I used to see myself until I thought, oh, niko ndani, I am in it and I am fighting to be there. And that is why I became Githaiga wa Chai, and that is why I fight from that day to date. Never giving up. Hii unasikia Tikrip ni after Chira. Jua the account nilichange. I started a new account and it changed forever, and I'm never going back there. Yeah.
Makofi, makofi kwako tafadhali, makofi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.